Uhali gani mwanafamilia kindakindaki ambaye bado wewe umekuwa chaguo lako kubwa ni Gift Online TV. Nikukaribishe tena katika kujua nini ambacho kimeweza kujiri au nini ambacho kimeweza kuhappen, lakini kwanza ni kushukuru wewe ambaye tayari umefanya hatua ya kusubscribe, kushare, kulike pamoja na kucomment, lakini pia hujachelewa wewe ambaye bado hujafanya hatua hiyo. Nikukaribishe tena kwamba wewe umeweza kufanya hivyo, basi mkaribishi jirani yako na yeye amkaribishi jirani yake. Kubwa kuliko kwa siku hii ya leo ni Rais Dr. Samia Suluhu Hassan atoa mashuka kwa ajili ya kituo cha afya Pasua. Mbunge viti maalum kupitia mkoa wa Kilimanjaro Zuena Bushiri amekabidhi mashuka yaliyotolewa na Rais Dr. Samia Suluhu Hassan katika kituo cha afya cha Pasua kilichopo manispaa ya Moshi, lengo ikiwa ni kuendelea kuboresha huduma za afya kwa wananchi. Zuena alikabidhi mashuka hayo leo ambapo alisema kuwa Rais Samia katika kuonyesha anawajali wananchi wake ametoa mashuka hayo ambapo mbunge huyo aliyakabidhi kwa wodi ya mama pamoja na watoto. Alisema kuwa serikali ya awamu ya sita imeweza kuboresha miundombinu ya afya kwa kuhakikisha vifaa tiba na dawa zinapatikana katika ngazi zote kuanzia zahanati, vituo vya afya, hospitali za wilaya, mkoa na hospitali za rufaa. Alisema, nimesikia katika risala yenu itabidi ya wagonjwa wanaohudumiwa katika kituo hiki cha afya ni kikubwa, kwani wanahudumiwa katika ngazi ya 7 za manispaa ya Moshi, lakini pia wagonjwa wengine wanatoka nje ya manispaa na mkoa, hasa wakina mama wajawazito wanaokuja kujifungulia hapa. Ni kutokana na huduma nzuri na bora mnazozitoa katika kituo hiki. Niwapongeze sana, alisema mbunge huyo. Awali akisoma risala ya kituo hicho kwa mbunge Susan Yale walisema kuwa idadi ya wakina mama wanaojifungulia katika kituo hicho ni wastani wa 35 kwa mwezi, huku idadi ya wanaofanyiwa upasuaji ikiwa ni 60 kwa mwezi, huku akina mama wanaolazwa kusubiri kujifungua ikiwa ni 300 kwa mwezi. Alisema kuwa kwa sasa kituo hicho kinakabiliwa na uchakavu wa wodi ya wanawake na wodi ya watoto, ukamilishaji wa uzio kuzunguka eneo la kituo kwa ajili ya usalama, pamoja na vifaa visaidizi kwa watoto wanapozaliwa wakiwa na changamoto. Endelea kufuatilia Gift Online TV katika kupata habari mbalimbali, katika kufahamu mengi yanayorushwa katika channel hii. Nikwambie tu usichoke kusubscribe, kushare, kulike, kucomment na wewe ambapo tayari umeshajua basi mkaribishe na jirani yako. Hii ni Gift Online TV.